Bwana Yesu Kristo atukuzwe Ngomeni. Kwa majina naitwa Habiba Haji, nimetokea Morogoro.
Una shuhuda ngapi?
Nina shuhuda moja. Nimekuja kumshuhudia Yesu, maana nilikuwa natafuta mtoto.
Ulikuwa unatafuta mtoto, ulikuwa unatafutia wapi? Alipotea au ilikuwaje? Tuweke tu vizuri.
Nilikuwa sijapata mimba kwa muda mrefu.
Aha, muda mrefu kwenye ndoa bila kupata mtoto. Baada sasa ya kufika hapa madhabahuni,
Baada ya kufika Ngomeni nilipata mimba.
ukapokea ujauzito.
Ndiyo.
Ehe.
Nilipoenda hospitali madaktari waliniambia lazima nifanyiwe operesheni.
Kwenye kujifungua sasa.
Ndiyo.
Lakini baada ya maombi,
Nilikaa miezi 11. Niliambiwa tarehe 30 mwezi wa 6 nifanyiwe operesheni.
Ndio.
Kabla ya tarehe 30, tarehe 20 uchungu umenianza, nimeenda kujifungua kwa njia rahisi.
Ehe. Ukajifungua salama kabisa.
Ndiyo.
Alikaa muda gani bila kupata mtoto? Unaweza kuona mama huyu umri wake, nafikiri utakuwa ulienda sana. Miaka mingapi?
Mimi nina miaka 45 sasa hivi.
Hey! Hapana, kwa nini bado umekaa kwenye kiti?
Hey!
Tena chapa chapa chapa.
Hey! Miaka 45.
Ndiyo.
We nyanyuka, acha kumpunja Yesu. Unangoja nini kwenye kiti chako? Nyanyuka juu, mpe Yesu utukufu wa kutosha. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Yesu Kristo wa Ngomeni aliye hai inawezekana. Naamuru na wewe mambo yako yaliyoishi kwa miaka mingi yaliyoshindikana, baada ya ibada hii yatawezekana kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Yafanyike, yabaki hivyo hivyo.
Yafanyike.
Miaka 45 unahangaika, hakuna chochote.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Yesu wa Ngomeni amekupa toto la kiume.
Ndiyo.
Ruka tena juu, sema na mimi napokea baraka yangu leo.
Pokea baraka yangu leo.
Yeah! Na Mungu atakushangaza, yani kufumba na kufumbua, unachukua tena mimba nyingine, unaleta tena wengine wa kike, hata kama ni mapacha, Yesu akupe. Ruka, sema napokea.